Katika juma letu la ATAPE, juma ambalo limekuwa juma makini lenye masomo makini ambayo yamekuwa mbaraka kwa kila mmoja ambaye amehudhuria. Chama cha ATAPE ni chama kinachohusika na wanataaluma pamoja na wajasiriamali ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tuna somo zuri ambalo linasema, je, kanisa linahitaji huduma ya chama cha ATAPE? Je, kanisa linahitaji huduma ya chama cha ATAPE ambacho kinajumuisha watu wenye taaluma mbalimbali ndani ya kanisa waliosoma katika vyuo ambavyo vinatambulika na serikali, lakini pia na wajasiriamali wadogo wadogo na wajasiriamali wakubwa, lakini pia na watu wote ndani ya kanisa ambao ni washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Chama hiki kimekuwa kikiwalea na kuwaelekeza nini cha kufanya kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tunaenda kuangalia, je, chama hiki cha ATAPE ni hitaji la kanisa? Na kama ni hitaji la kanisa, basi ni hitaji la kanisa katika upande gani? Katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya kwanza na ule mstari wa 11 hadi mstari wa 12, neno la Bwana linasema, naye Mungu akamwambia Suleimani, kwa sababu neno hili lilikuwamo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha ya wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokutawaza juu yao. Fungu la 12, hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwa kabla yako, wala baada yako hapatakuwa na mtu atakayekuwa navyo. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 11 na mstari wa 12. Unaposoma sura hii ya kwanza, Mambo ya Nyakati wa Pili, sura ya kwanza mstari wa 11 na 12, inatupatia habari ya mtumishi wa Mungu Suleiman ambaye aliomba ombi la hekima kwa Mungu alipokuwa akijiandaa kwa ajili ya kuwa mtawala wa taifa la Mungu, taifa la Israeli. Akamwomba Mungu ampatie hekima, na hilo ombi Mungu akalisikia na akalijibu. Na alipolijibu Mungu akasema atampa hekima, lakini pia atampa na maarifa. Lakini pia akuishia hapo, akamwambia atampatia na utajiri kuliko wafalme wote waliowahi kutokea katika taifa la Israeli. Suleiman alipopata kibali machoni pa Mungu, tunaona kwamba kiongozi huyu Suleiman, mfalme kijana kabisa, mtoto wa Daudi, alipopata nafasi ya kuwa mtawala kama mfalme, na Mungu akasikia maombi yake juu ya hekima, maarifa, lakini pia akamwongezea na utajiri.
Tunaona aliweza kufanya mambo makubwa katika taifa lake la Israeli. Kwa hiyo kanisa pia kuwa na chama cha ATAPE ndani ya kanisa ni kuhitaji kuwasaidia wanataaluma katika taaluma yao, lakini pia kuwasaidia wajasiriamali ambao ni washiriki ndani ya kanisa, kwamba waweze kutambua ya kwamba Mungu amewekeza kwao vitu vingi. Haleluya! Amewekeza maarifa, amewekeza taaluma mbalimbali, amewekeza karama, lakini pia amewekeza utajiri wa mali katika maisha yao. Kwa hivi vyote Mungu ametupatia na kutubariki ili tuweze kuvitumia kwa ajili ya kazi yake. Kwa hiyo Mungu kumpatia Suleimani hekima, kumpatia maarifa, kumpatia na utajiri, ilikuwa kupitia hii mibaraka ambayo Mungu amempatia, basi aweze kuitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wanaume na wanawake ndani ya kanisa, vijana wa kiume na wa kike ndani ya kanisa ni washiriki ambao wanahitaji kutambua ya kwamba wanapaswa wajiunge na chama cha ATAPE ili waweze kumtumikia Mungu kwa mambo makubwa. Haleluya! Maana kusudi la kuanzishwa chama hiki cha ATAPE ni kuwaunganisha washiriki wenye taaluma na wajasiriamali ambao ni Waadventista wa Sabato ili waweze kumtumikia Mungu katika kufanya kazi ya kuwahudumia watu wengine ambao bado hawajamwamini Yesu Kristo. Je, kanisa linahitaji huduma ya chama cha ATAPE? Ndiyo. Kwa sababu gani sasa? Sababu ya kwanza, chama cha ATAPE kanisa linakihitaji kwa sababu kinachukua nafasi ya kuibua na kuwatambua wanataaluma na wajasiriamali ndani ya kanisa. Hilo ni sababu ya kwanza. Watakaolisaidia kanisa katika mabadiliko mbalimbali ya kiulimwengu katika kufanya kazi ya Mungu. Maana tunapo sema kwamba kanisa linahitaji kufanya kazi ya Mungu, linahitaji baadhi ya maeneo au sehemu mbalimbali ndani ya kanisa kuhusisha masuala ya taaluma. Mfano, kanisa linahitaji watu wenye taaluma katika masuala ya mawasiliano. Linahitaji watu ambao ni walimu katika kufundisha. Linahitaji watu ambao wana taaluma ya uchumi pamoja na fedha. Lakini pia linahitaji watu ambao ni wataalamu katika masuala ya uhasibu. Lakini pia linahitaji wajasiriamali ili waweze kulisaidia kanisa katika swala la uchumi. Lakini pia linahitaji watu wenye karama mbalimbali ndani ya kanisa waweze kufanya kazi. Kwa chama cha ATAPE kinawakusanya hawa watu wote, wana taaluma pamoja na wajasiriamali, alafu kinalionyesha kanisa kwamba huyu, huyu, huyu na huyu ana karama fulani, ana talanta fulani, ana taaluma fulani, basi kanisa linampatia majukumu ya kufanya kulingana na taaluma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo ya kanisa kuhitaji kuwa na chama cha ATAPE. Lakini sababu nyingine ya pili kanisa kuhitaji chama cha ATAPE ni kusaidia kanisa kuepusha hasara mbalimbali ambazo zinaweza kutokea ndani ya kanisa. Kama mtu atapewa majukumu ya kufanya na hicho kitu hana karama juu ya hicho kitu au hana taaluma juu ya hicho kitu, ina maana kazi ya Mungu itashindwa kufanyika kwa uzuri.
Na kwa weledi. Kwa chama cha ATAPE kinatusaidia kuibua, kuelewa karama za washiriki ndani ya kanisa, lakini pia na kutuonyesha katika washiriki hawa wana taaluma ni wangapi, wajasiriamali ni wangapi, ili waweze kufanya kazi kwa uzuri zaidi. Sababu ya tatu ya kuhitaji chama cha ATAPE ni kuwaunganisha wanataaluma na wajasiriamali na kuwapatia kazi kulingana na talanta na ujuzi na maarifa walio nayo, ili waweze kutumia uwezo huo kwa ajili ya kuwekeza kwenye kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaona kwamba washiriki wote tunapaswa kujiunga na chama cha ATAPE ili tuweze kuelewa na kugundua karama zetu, taaluma zetu, lakini pia na hata karama zetu na maarifa tuliyo nayo pamoja na ujuzi tuutumie kwa ajili ya kazi ya Bwana. Jioni ya leo tunapaswa kufikiria kujiunga na chama hiki cha ATAPE ili tuweze kumtumikia Mungu katika viwango vikubwa na vya juu. Sababu nyingine ya nne ni kuwaelekeza washiriki ndani ya kanisa kutumia kwa uzuri taaluma na talanta walizo nazo katika chama cha ATAPE ili kuweza kuisaidia kazi ya Mungu kufanyika kwa uzuri na kwa weledi. Kwa hiyo ili kazi ya Mungu iweze kufanikiwa inahitaji watu ambao wataelewa kutumia vizuri karama zao, kutumia vizuri talanta zao, kutumia vizuri ujuzi walionao, kutumia vizuri maarifa walionayo, lakini pia kutokea katika chama.
Thamani kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu ndani ya kanisa. Umuhimu mwingine ndani ya kanisa kupitia chama hiki cha ATAPE unatoa fursa kwa washiriki wenye taaluma na wajasiriamali kufahamiana katika sehemu mbalimbali ambazo kila mtu ana fursa lakini pia ana nafasi ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo maana chama hiki cha ATAPE kinaandaa mikutano ya kuwakutanisha wanataaluma na wajasiriamali, kuwafundisha namna ya kutumia fursa kama washiriki wa kanisa kwa ajili ya kuweza kufanikisha kazi ya Mungu. Umuhimu mwingine wa chama cha ATAPE ndani ya kanisa, kinatoa huduma ya malezi ya kiroho kwa hao wanachama ambao ni wanataaluma pamoja na wajasiriamali ambao ni wanachama wa ATAPE. Kinawasaidia kuwalea katika mambo ya kiroho, kwa sababu wanataaluma na wajasiriamali ili waweze kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu na kwa uwezo wote, ni lazima waweze kuwa watu wa kiroho. Kwa washiriki ndani ya kanisa ambao wameamua kujiunga na chama hiki, wanaendelea kulelewa maisha ya kiroho ili waweze kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo watatumia talanta zao ambazo Mungu amewapatia na ujuzi ili waweze kumtumikia Mungu kwa utukufu. Lakini pia watatumia talanta hizo kuwahudumia watu wengine ambao hawajajaliwa kuwa na hizo talanta. Watahudumia watu kanisani, lakini pia watahudumia watu nje ya jamii ya watu ambao sio waumini. Lakini pia jambo lingine, chama cha ATAPE kinawasaidia kuweza kuwa waaminifu. Haleluya.
Amen.
Kuwa mawakili waaminifu katika karama, talanta, lakini pia na mali walizonazo. Wasizitumie vibaya, wasitumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kujenga ufalme wa Mungu. Katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili, ule ukurasa wa 83 na ule ukurasa wa 84 akasema hivi: miongoni mwa dhambi kubwa ambayo watu wanaifanya katika maisha yao ni kushindwa kuwa waaminifu, yaani wakiwa waaminifu kutoa muda wao, kutoa mali zao, kutoa taaluma zao ili ziweze kufanya kazi ya Mungu, ili watu wengine waweze kuokolewa. Yaani kama kuna mshiriki ndani ya kanisa ana karama fulani, ana taaluma fulani, lakini taaluma hiyo na ujuzi huo na hayo maarifa alionayo na karama hiyo alionayo na mali alizonazo hazitumii kwa ajili ya kazi ya Mungu, amefanya dhambi kubwa, kwa sababu kusudi la Mungu kumbariki na kumpatia hivyo vyote ni kuvitumia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndio maana Sulemani alipopewa hekima, alipopewa maarifa, alipopewa ujasiri, alipopewa utukufu pamoja na utajiri, alipewa ili kuwatumikia watu wengine, sio kujitumikia yeye na kuvitumia kwa ajili ya kwake binafsi. Alipewa na Mungu, hiyo ni baraka, aitumie kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa na sisi pia kanisa la leo pamoja na chama cha ATAPE tunapaswa kutumia mali, karama na ujuzi na maarifa tuliyo nayo kwa ajili ya watu wengine ili waweze kuokolewa. Nataka niwaambie jioni ya leo, hatujaitwa kanisani kuja kukaa. Halo?
Yes.
Hatujaitwa na Mungu kutoka kule duniani kuja kanisani kuja kukaa. Tumeitwa kuja kufanya kazi ya kuwahudumia watu wengine.
Amen.
Kama kuna mshiriki ndani ya kanisa, Mungu amempatia karama, Mungu amempatia talanta, Mungu amempatia pesa kama rasilimali, Mungu amempatia taaluma, alafu hiyo taaluma haitumii kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine, huyo mtu anapoteza muda ndani ya kanisa. Hajui nini kilichomleta ndani ya kanisa. Ndio maana chama cha wanataaluma pamoja na wajasiriamali ATAPE kinatukumbusha kila mshiriki kuwajibika ili tuweze kuwahudumia watu wengine waweze kuokolewa. Maana hata sisi wenyewe kuwepo hapa kanisani hatukujileta wenyewe. Kuna watu ambao waliumia kwa ajili yetu. Kuna watu walitumia karama zao, kuna watu walitumia fedha zao kwa ajili ya kutuhangaikia sisi ili tuweze kuokolewa. Kwa na sisi tunapokuja ndani ya kanisa, na sisi pia tuna wajibu huo huo wa kwenda kuwahudumia watu wengine. Jioni ya leo Mungu anatoa wito wa pekee wa kuungana kwa pamoja kupitia chama hiki cha ATAPE ili tuweze kutumika kila mmoja kulingana na karama yake, kulingana na talanta yake, kulingana na taaluma yake, kulingana na mali zake alizo nazo, ili aweze kumtumikia Mungu. Ikiwa ni shauku yako jioni ya leo, unasema Mungu nisaidie niweze kuwa miongoni mwa watu ambao nitatumia muda wangu, nitatumia rasilimali zangu, nitatumia karama yangu ili kujenga ufalme wa Mungu katika kanisa la Mungu, ili watu wengine waokolewe. Ikiwa ni shauku yako, ikiwa ni nia yako, jioni ya leo muombe Mungu akusaidie uweze kutekeleza hilo, lakini pia uweze kujiunga na chama cha ATAPE ili watu waweze kuokolewa, ili uweze kutimiza kusudi la Mungu la Kuleta kanisani. Ikiwa ni shauku yako, unaweza ukasimama tunapoenda kuomba ili Mungu atusaidie tuweze kutimiza kusudi la Mungu la kuwahudumia watu wengine kupitia chama hiki cha ATAPE. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru sana kutukumbusha jioni ya leo ya kwamba kusudi lako kubwa la kutuokoa, kututoa duniani, kutuleta kanisani ni kuwahudumia watu wengine ambao bado hawajakufahamu ili waweze kuokolewa, lakini pia na kulisimamisha kanisa katika utendaji wenye weledi mkubwa, ili kusiwepo na sehemu yoyote ambayo kanisa litashindwa kufanya vizuri. Na hawa washiriki ambao wamejitoa na kuamua kuanzia leo ili waweze kukutumikia katika karama, talanta, mali walizo nazo, Baba ukawabariki na kuwasaidia ili ufalme wako uweze kujengwa, na sisi pia tuandae watu wengine waweze kufaa kwa ajili ya maisha ya milele, na sisi pia tupaswe kujiandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Naamini jioni ya leo kila mmoja wetu shauku na mwamko wa kujitoa kufanya kazi yako unaenda kuibuliwa tena. Tunaomba Roho Mtakatifu akaweze kuwa kiongozi na msaada wetu katika maisha yetu, ili tuweze kutumikia na kutimiza kusudi ulilotuitia ndani ya kanisa, kuwahubiri watu wengine nao waweze kuokolewa kama sisi. Nimeomba kwa imani kwamba umesikia, umekwisha kutenda, katika jina la Yesu Kristo, amen.